Will spread to the nations. Your fame will spread to the nations. Hebu tusome mstari wa 31. Naenda haraka. Mose, bado niko na wewe kwa sababu nimeona tuna network yako na mimi.
31. Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko na dada wa wana wa Maholi, zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
Wachia hapo. Ikaenea sifa zake zote kati ya mataifa yaliyozunguka nchi hiyo. Wapendwa, niko na habari ya kwamba najua una sifa. Huwezi ukatambulika kwa kuwa mtu mwenye kisirani na vituko na fitina. My friend, you cannot be popular by being arrogant and violent, but you can be popular by the kind of godly wisdom that you possess in your life. Bwana asifiwe sana. Utajulikana, utatambulika na sifa zako zitaenea kwa sababu ya ile hekima umebeba. Unajua kuna wengine hawajasoma lakini wakiongea mpaka wenye wamesoma wanafanya kichwa hivi. Mtu hajaenda shule lakini akiongea kwa meeting ya kijijini mpaka walimu na wale wengine wanaambia kwamba we'll call you to another meeting so that you talk again. Tutakuita tena. Kumbe hekima ya Mungu ni ya maana sana. Unajua hekima mpaka itakusaidia jinsi ya kuishi na jirani msumbufu. Kuna jirani msumbufu? Kuna wengine wakishaosha sufuria ya ugali, anamwaga maji wapi? Kwa mlango yako. Na ugali yenyewe sio hata ile ugali ya nguvu. Wapendwa, hekima ya Mungu ikiongezeka hufanya nini? Hufanya sifa pia ienea. Unajua sisi wachungaji tunaacha legacy. Sijui Okoth ameacha kumbukumbu gani. Sijajua Umuru aliacha kumbukumbu gani. Hata mimi wakati wangu ukifika nitaondoka. Na sijajua nitaacha kumbukumbu gani. But I'm working for that legacy now. Na si lazima nikufurahishe ndio nikitoka niache kumbukumbu nzuri. I will not do that. Najua wengine wanafikiria nikiwabembeleza, hekima yake, sifa zake zitaenea milele na milele. You know Kibaki is dead. But we still talk up to date. Vile Kibaki aliinua uchumi wakati Kibaki alikuwa nini? President. Hakuna mtu amefikia hicho kiwango. Hata kijana yake Kenyatta hakufikia. Hata Ruto hajafikia. Bwana asifiwe. Nasi pia viongozi, mzee kiongozi wa wazee, mzee Ndusa, nimesikia secretary amesoma ripoti nzuri sana juu ya matoleo. Economically the church is going down again. Tulikuwa tumeanza kuinuka. Kuna watu wamerudi tena kwa zile macoins wanatupatupa kwa kikapu hapa. Kuna wengine wameanza kutu ne zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. People will always want to identify themselves with the one who is popular and respected for godly wisdom that they give out to other people. Vijana, mimi kazi yangu ni kupeana hekima kwenu. Job, the best that I can give as a pastor is the wisdom to young people, to the women, to the men. Lakini wengine imekuwa ngumu sana kuwalea. Unamweka hivi, anaenda hivi. Unamweka hivi, anaenda hivi. Sasa hii hekima ndio itakupatia sifa. Kwa hiyo familia yenu, nani you fame and may your fame spread because of the way you speak. Kwa hii kanisa letu mama yupi anajulikana sana?